Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Oktoba 4, somo linasema jina la kifalme. Lakini ikiwa mtu anateseka kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Petro wa kwanza 4 mstari wa 16. Na tuombe. Asante Baba mwema kutuamsha tena tukiwa wazima. Wakati huu tunapokwenda kusikia sauti yako kupitia somo hili, tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nasi. Tumeomba hayo kwa jina la Yesu, amina. Mungu ameniagiza kuwaambia watu wake, wachungaji na wainjilisti, simameni mahali pa juu, songa mbele na juu kwa uthabiti katika njia ambayo Yesu aliipita. Usiyaamini maoni yako mwenyewe. Utakaso kupitia ukweli ndio usalama wako pekee. Bwana Mungu wa Israeli anawataka watu wake kusimama katika nguvu zake na katika uweza wake, akipokea ili kutoa. Atawaunga mkono na kuwategemeza wale ambao wanamtumikia kwa akili na moyo na kwa kumtumaini. Tunahitaji kuelewa maana ya kumvaa Kristo, kile inachomaanisha kuwa na ujuzi halisi wa neema ya Yesu na imani inayokuwa daima. Akiongea juu ya siri ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu, Paulo anasema, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo. Ili sasa kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kanisa katika ulimwengu huu linapaswa kuonesha utukufu wa Mungu, si tu kwa wale wakaao katika ulimwengu huu, bali pia kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Mungu amechagua miongoni mwa wamataifa watu kwa ajili yake mwenyewe na kuwapatia jina la Kristo. Hili ni jina la kifalme lililotolewa kwa wale wanaojifungamanisha na Yesu. Petro anasema, lakini ikiwa mtu atateseka kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Laiti watu wa Mungu wangemwamini katika neno lake na kushikilia hazina ya thamani na maarifa yanayofunuliwa kwao. Mbele yetu tunao mfano wa juu na mtakatifu zaidi. Kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, Yesu hakuwa mwenye dhambi. Ukamilifu ulionekana kwa yale yote aliyoyafanya. Anatuelekeza katika njia aliyoipitia. Anatuelekeza katika njia aliyoipita akisema, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Tunao mwongozo mkamilifu, neno la Mungu aliye hai. Neno hili ametupatia kuwa kiongozi na mshauri wetu. Mtunga Zaburi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Wakristo wale ambao ni lazima wamwasilishe Mungu duniani hawapaswi kutafuta mafundisho yaliyo mapya na ya ajabu. Hawapaswi kuchungulia katika mafumbo ya maisha yajayo. Sehemu yao ni kuyafanya maisha yao hapa ulimwenguni kuwa vile ambavyo Mungu anayakubali.
Utasoma katika The Review and Herald la Aprili 26 mwaka 1906. Na huu ndio mwisho wa somo la leo linalosema jina la kifalme. Na tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kwa kunena nasi kupitia somo la leo. Wakati huu tunaomba Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi akatuongoze katika siku nzima ya leo kwa jina la Yesu. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu